Haleluya! Yesu anataka kumaliza msiba, msiba uishe, pasiwe na msiba, pawe na sherehe. Anasema aliondoe jiwe. Akaanza kupambana na wale watu waliomhitaji. Kwanza moja, waliamini atafufuka, lakini sio sasa. Kama ambavyo na wewe naamini nitaweza kupona, lakini sio sasa. Nataka nikwambie utapona sasa, kwa sababu Yesu yuko hapa na yuko hapa, yuko hapa. Anasema wakikaa wawili watatu wa jina langu na mimi nipo. Kama yupo hapa mponyaji, kama yuko hapa lazima tushushe nyavu, tuliondoe jiwe. Namwambia Martha aliondoe jiwe, nasema ananuka, ananuka, liondoe jiwe. Namwambia si nilishakwambia, maana yake nishakuelekeza wewe. Mtu akiniamini mimi hata kifa atafufuka. Na mimi nikutie moyo wewe ukiwa kwa Yesu, hata kama mambo yameharibika ukabaki peke yako, sema sijabaki peke yangu, mwambie Yesu niko na wewe. Naomba sikia, familia nzima, ukoo wameniacha, nchi yangu haina majibu juu ya maisha yangu na afya yangu, lakini Mungu ana majibu kwa ajili ya maisha yako asubuhi ya leo. Hata kama ukataliwe, Mungu hawezi kukukataa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona mazingira hayo, hii familia ilifikia mwisho, ilifikia mwisho kweli kweli, yaani mwisho kumuuguza ndugu yao mpaka kafa, maana walikosa daktari wa kumtibu mpaka kafa, walikosa namna ya kumsaidia akafa. Maana yake mtu mpaka akifikia kufa, maana yake amekosa daktari, amekosa nini, akafa. Matibabu yake yameshindikana, amekufa. Fedha zilikosekana, akafa. Vyovyote vile akafa. Lakini tunaona pia hawa watu walifikia mwisho kwa sababu gani? Hata imani ya kuamini kwamba Mungu anaweza kufanya, bado pia imani hiyo ilipigwa. Na hapo pia tunaona walifikia mwisho. Yesu anasema liondoe jiwe, anasema hapana. Yesu anasema atafufuka, wanasema sio sasa, ni wakati wa ufufuo. Lakini Yesu anaangalia wakati wa sasa, yeye anaangalia wakati ujao. Wewe angalia wakati wa sasa, Yesu anaenda kutenda jambo jipya. Yesu anaenda kutenda jambo jipya. Kitabu kile cha Isaya anasema usibaki kutafakari mambo ya zamani, kwa sababu yanazuia mambo mapya. Acha kutafakari mambo uliyoshindwa, acha kutafakari madaktari walioshindwa. Tafakari Yesu anaweza leo. Ondoa mambo ya zamani, yaweke kando, weka jambo jipya leo, kwamba Mungu anasema na mimi. Jambo jipya ni hili, Mungu anasema na mimi asubuhi ya leo. Kwa hiyo mimi ni kuliondoa jiwe, mimi ni kuamini. Watu wengine wameweka mawe kwamba niliombewa na mtumishi wa Mungu mkubwa. Mungu haangalii ukubwa, Mungu anaangalia yeye kujitwalia heshima, anaangalia kujitwalia utukufu. Hata kama ni mtoto atakwambia neno la Mungu utapona. Hata kama ni mbibi ambaye yule ni mbibi hawezi kuongea, anakwambia pokea na utapokea. Mungu anaangalia jambo lake ili yeye ajitwalie heshima. Amina, amina. Maana mwingine anaweza kufikiri mimi natamani sali kwa mtumishi wa Mungu mkubwa. Mkubwa, mbona naenda utakutana na magonjwa. Kuna wengi tukutana nao hapa. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Kuna yule dada ambaye alikuja tukiwa bado tuko kule chini, akasema mimi nimeombewa na nilikuwa mshirika wa nabii fulani, sitamtaja. Mshirika wa nabii fulani anafahamika sana Tanzania, ni mshirika wa nabii huyo hapo. Kwa hiyo tumehamia hapa, kwa tutakuwa washirika wenu. Nikamwambia sawa, karibu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana. Nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa, siku ya maombi. Lakini akaniambia mchungaji, mimi nasumbuliwa na tumbo. Na mimi hapa na mume wangu nasumbuliwa na tumbo, sina watoto, lakini pia nimeambiwa kwa tumbo hili linavyoumaga mimi sitakaa nipate watoto. Nikamwambia unamwamini Yesu? Akasema naamini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie, nabii ni mwanadamu. Amina. Mchungaji pia ni mwanadamu. Haleluya. Mtume pia ni mwanadamu, mwinjilisti pia ni mwanadamu. Amina. Mungu anachotakiwa, Mungu yeye anataka yeye utukufu wake. Kuna yale mazingira ambayo mtu anasema nafanya kama nabii fulani. Unaweza kufanya kama hivyo kwa sababu nataka jina lako liwe hivyo, lakini Mungu anataka jambo hilo lifanyike ili yeye ajitwalie nini? Utukufu. Hivyo ndio vitu vile ambavyo unaweza kushangaa.
Ukashangaa kabisa, imekuwaje huyu alishindwa, huyu ikawezekana huku? Kwa sababu Mungu anataka ajitwalie nini? Utukufu. Kwa sababu akikuangalia akaona unataka utukufu, unataka wewe uinuliwe, Mungu anaacha. Hata kama ukiingia kwenye maombi, unaweza ukashangaa kabisa Mungu anakuja kufanya siku ambayo wala hujaingia kwenye maombi ya kufunga. Ukashangaa kabisa jambo likawezekana. Imekuwaje? Yaani Mungu hataki pia ukariri kwamba ni kwa sababu nilifunga sana ndio ikawezekana. Lakini pia tunaambiwa tufunge kwa sababu mengine hayawezekani. Amina. Kwa hiyo Mungu sio kumkariri, ukimweka huku na huku hayupo hapa. Hataki sisi tukariri. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya hapo tukabandika mikono. Piga maombi pale. Baada ya kumwombea yule dada, kilichotokea mijusi hawa. Mijusi wawili waliokuwa wanakaa kwenye tumbo lake. Hawa wakatoka. Mijusi hai. Tuna mashaka na Mungu wetu hapa. Tuna mashaka na Mungu wetu. Oh, Mungu ni zaidi ya manabii wote na mitume wote. Sisi ni watumishi wake wote, sisi ni punda wa Yesu. Tukiambiwa beba mzigo tunabeba, tunafanya kazi. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana mwingine anasema mimi natafuta kanisa la mtume. La mtume sawa, wewe mtake Yesu, sio tunamtaka mtume, tunamtaka Yesu. Amina, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mambo ambayo Mungu amefanya hapa acha yanatisha. Kwa huyo mtu angeenda India, angepelekwa wapi? Hospitali zote za rufaa asingeweza kusaidika, asingeweza kupona. Na huyo mshirika tunaye hapa, maana kuna watu wengine wanatengenezaga shuhuda. Tunaye hapa na washirika wanamjua. Mungu amemsaidia na sasa ana watoto wawili na hadiambiwa hatapata watoto. Kwa hiyo anafurahia kwa sababu hapa amejua nimefika, hapa kuna majibu, kwa sababu Mungu anaweza yote. Amina. Amina, watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaposema tunatamani Mungu atutendee jambo, usiangalie kwamba ili kanisa hivi Mungu yupo kweli. Kanisa lililokaa hivi na mabati zamani jipya nini, mchanganyiko huu hauko rohoni kwetu. Sisi tuna Yesu ambaye hana mchanganyiko. Haleluya! Tuna Yesu ambaye hana mchanganyiko. Hapa kuna nguzo ya mti, kuna nguzo ya nini. Huo mchanganyiko usikusumbue. Hapa kapeti, hapa haya vumbi. Huo mchanganyiko usitusumbue. Lakini ndani yetu hakuna vumbi, ndani yetu kuna Yesu. Ndani yetu hakuna mchanganyiko, ndani yetu kuna Yesu. Haleluya! Tuna Yesu wa kweli. Tunamwabudu Mungu wa majibu. Hatuangalii bahati, maana wewe ni hekalu la Mungu. Mungu anataka hekalu lako ambaye ni moyo wako uwe safi. Mtu mwingine anatamani kuona kwamba jengo liwe zuri, lakini hekalu la moyo wako likoje? Unaweza kuwa mlevi, unaweza kuwa unakunywa kunywa vipombe, unaweza kuwa unafanya fanya vidhambi vyako, lakini hujajua hekalu ambalo Mungu atakiwa kukaa ni moyo wako, sio jengo. Anasema mtanijengea nyumba ya namna gani niweze kukaa mimi? Maana yeye ameumba mbingu na nchi, dunia yote ni mali yake. Amina. Bwana Yesu pewe sifa. Paulo anawaambia watu wa Athene, nyie mnasema kwa Mungu asiyejulikana, huyo Mungu hawezi kujengewa, mkamhifadhi mkasema ngoja ukae humu ndani. Hapana, kama wengine wanavyowekaga miungu fulani,